Yes, sasa baada ya kuangalia namna gani unaweza kuweka majina ya wanafunzi kwenye server, sasa tunaangalia namna gani unaweza kushare au tunataka kushare hii link kwa walimu wengine na kuona progress ya kazi ambazo zipo kwa walimu. Kwa hiyo tukianza na option ya kushare ambayo mwalimu itakuwa inamuonyesha ni namna gani anaweza kuweka matokeo kwa wanafunzi ambao tumesha wa assign tayari. Kuna button ambayo inaonyesha open or share link to your office mate ambayo ipo hapo. Kwa hiyo hii ukishafungua inakuonyesha pia kidato cha ngapi. Kwa hiyo tunaenda kwenye kidato cha kwanza ambapo tuliwaassign walimu wetu. Kwa hiyo unakuja kuselect jina la mwalimu litatokea hapo, lakini vile vile kwa wale walimu ambao umeshawaassign, lakini vile vile utaona somo ambalo anafundisha labda ni Kiswahili, lakini tunaweza kuangalia aina ya mtihani. Kwa hiyo unaweza kuwa ni weekly test, monthly test, midterm ama terminal, midterm ya pili, annual na hii mitihani yote. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nataka ni assign hii ni midterm exam. Nikishajaza kote kwa mwalimu Twalibu, sasa naenda next, ambapo huku sasa itakuwa imeniletea mwalimu na somo lake na ni mitihani ya midterm, lakini vile vile inaonyesha jina la mwanafunzi ambaye tupo naye hapo ambayo tuna Juma Jafari. Kwa hiyo kwa mfano anataka sasa kuingiza marks za Jafari, tunaweza tukamwandikia labda Kiswahili amepata marks 78 na tukaenda kwenye next tukamwona mwanafunzi wetu wa pili ambaye alikuwa ni Paula Andrea, labda Kiswahili amepata marks 56. Tukaenda kwenye next. Baada ya hapo unaweza kuona kuna button zipo chini ambazo kuna button ya back, kuna button ya kusubmit, lakini kuna button ya next. Kwa hiyo kama una wanafunzi wengi na kuna ambao hawajafanya mitihani, kwenye sehemu ya marks hapa hautakiwi kuweka exactly number, unaweza kuweka tu neno x kama hivi na ukapiga next. Unapopiga next ndivyo unavyoendelea kufungua panel ya wanafunzi wengi zaidi ambao umewasajili kwa ajili ya kuwawekea matokeo yao. Kwa hiyo inakuwa ni easy na unaangalia sasa kama utakuwa umeshamaliza tayari kuweka matokeo, basi unaweza kusubmit kazi yako, na button ya kusubmit ipo hapa, lakini pia kuna button ya kuclear kama unahisi utakuwa umekosea kote, na button ya kurudi nyuma unaweza kuiona hapa. Ukirudi nyuma inarudi kwa Jafari, ukienda next inakuja kwa Paula, na ukisubmit maana yake inakuuliza kwamba you are about to submit marks for two students, do you want to proceed? Sasa unatakiwa ujibu yes kama unataka kuendelea. Mimi najibu yes kwa sababu nataka kuendelea. Yes, baada ya hapo tayari inaniambia kwamba all marked students marks have been submitted successfully. Kwa hiyo tayari mfumo umesha submit marks za wanafunzi wetu kwenye server. Sasa baada ya kufanya hivi, unaweza kurudi sasa kwenye sehemu ambayo inaonyesha task progress. Task progress manake tunaangalia progress ya kazi zetu. Kwa mfano nikifungua lazima itakuletea hizi panel ambazo zinaonyesha form 1, form 2, form 3, form 4, kwa sababu kila kidato kinakuwa na wanafunzi wake, na hata unavyowasajili pia kila kidato unatakiwa usajili wanafunzi wake. Kwa hiyo nikifungua hapa form 1, itafunguka hapo na utaona masomo yote ambayo yameshakuwa registered kwa form 1, Kiswahili, Geography, History, zote zipo hapo, na inakuonyesha wanafunzi, idadi ya wanafunzi, tuna wanafunzi wangapi kwa kila somo. Tunaona tuna wanafunzi wawili na waliosahihishiwa Kiswahili wapo wawili ambao tayari tulishaandika marks zao kule, na ukija kuangalia hapa ambao hawajasahihishiwa hawapo, lakini kuna idadi ya wanafunzi ambao tayari wameshakuwa marked kwenye Kiswahili peke yake, kwa sababu masomo mengine tulikuwa bado hatujaingiza matokeo yao. Kwa hiyo ukishakuja chini kabisa kuna sehemu ambayo inakuonyesha candidates name ambayo na masomo yao na marks zao. Sasa wanafunzi wetu wawili ambao tulikuwa tumeshawaingiza kwenye server, Juma Jafari pamoja na Paula Andrea, Wapo kwenye somo la Kiswahili ambao tumetoka kuwawekea marks zao, ambao mmoja ana 78, mwingine ana 56. Nimesema kwamba kama mwanafunzi umesajili wanafunzi wengi zaidi na kuna ambao hawajafika kwenye mtihani au hawajasahihishiwa mitihani, unaweza kuweka alama ya X. Kwa hiyo ukija kwenye panel hii hapa, mwanafunzi na kuonyesha X, maana yake hajafanya mtihani, baada ya kukuonyesha namba halisi ya marks ambazo amezipata. Kwa hiyo hii inakuwezesha wewe sasa kuona progress za wanafunzi na masomo yao na walimu ambao wamesubmit tayari matokeo ya wanafunzi ambao tayari wameshasahihishiwa mitihani na ambao hawajasahihishiwa pia. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa mfano tuseme walimu wote sasa mwalimu wa geography, history, English wote wameshamaliza sasa kusahihisha na kuingiza taarifa za wanafunzi wao. Una uwezo wa kuja hapa juu ambapo ni admin dashboard, candidate marks. Una uwezo wa kudownload results na kudownload report zao pia kwa kila mwanafunzi ama kwa kila somo baada ya kuisha kusahihishwa tayari. Inamaanisha kwamba hauwezi sasa kudownload result ukiwa umesahihisha somo moja. Unatakiwa uwe umesahihisha masomo yote na umeshawekea alama zao. Kwa hiyo unakuja kwenye download results ambazo una uwezo wa kudownload matokeo hapa na kuweza kuyaprint kwa njia rahisi zaidi ambayo haichukui muda mrefu kama mlivyoona. Kwa hiyo hii ni namna ambayo wewe mwalimu unaweza kutumia kugenerate matokeo ya wanafunzi wako na kushare link kwa walimu kwa ajili ya kuingiza matokeo pia. Inakuwa ni njia rahisi kwa sababu kila mwalimu ana uwezo wa kuingiza matokeo ya mwanafunzi kwa kila somo. Kwa mfano mwalimu wa physics atakuwa na wanafunzi wake. Kwa hiyo ukija kwenye server unakuta matokeo yameshaingizwa, una uwezo sasa wa kugenerate results au kugenerate report kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo hapo ndo mwisho wa tutorial yetu ya jinsi gani unaweza kuassign walimu, lakini unaweza kuassign wanafunzi, lakini vile vile kuangalia progress na kushare vitu, I mean link kwa walimu wengine ili waweze kuingiza matokeo ya wanafunzi wengine. Nafikiri tutakuwa tumepatana uzuri sana. Endelea kufuatilia website yetu ya academixpoint.com kwa ajili ya kutengeneza lesson plan, kupata lesson notes, lakini vile vile kutengeneza matokeo ya wanafunzi na kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukupa urahisi kwenye kufanya kazi zako za kitaaluma.